Bana, kwa sasa hivi ni kama kuna wimbi fulani ambalo ukiangalia kwa makini jinsi mambo yanavyozidi kwenda ni jambo ambalo kila mmoja anatakiwa amtangulize Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu kwa siku ya jana jeshi la polisi mkoa wa Arusha pale limewashikilia watu watano kwa tuhuma bana za kumpiga na kumsababishia kifo askari wa jeshi la polisi ambaye anaitwa Omari Mnandi. Huyo ana miaka 30 tu, ambapo walitenda bana tukio hilo usiku wa kuamkia siku ya jana, yani baada ya askari huyo kukosea mlango wa kuingia kwenye gari, yani alikosea gari lake. Baada ya kukosea gari lake, basi akaingia kwenye gari la watu ambao wamekamatwa na kutaka kuingia ndani akifikiri kwamba ni la kwake, na hii ilitokea baada ya yeye kuwa ametumia pombe, yani alikuwa amelewa. Mwisho wa siku hawa ndugu walimkamata wakampiga mpaka wakamuua, yani walimpiga kipigo ambacho ni kikubwa zaidi. Sasa hatujafahamu kwamba sababu za wao kupaniki mpaka kumpiga askari huyu ilikuwa shida ni nini hasa, ambacho kila mmoja sasa hivi anajiuliza na anataka kupata majibu kwamba sababu kubwa hasa ya hawa ndugu kumpiga askari polisi ni nini hasa. Na ukizingatia pia sasa hivi kuna vuguvugu ambalo linaendelea hapa kwetu nchini Tanzania, especially la watu kusema wanataka kuandamana na mambo mengine kama hayo, lakini pia wengi pia wakiwa na hawana imani na jeshi la polisi. Sasa hizo ni miongoni pengine mwa sababu mbalimbali ambazo zinaendelea. Nikiwa namsikiliza kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha pale CACP Justin Masejo, ambaye yeye alisema hivi, ngoja nimekuwa alisema watuhumiwa hao walitenda kosa hilo usiku wa kuamkia Oktoba 11 katika baa iitwayo Simaloi iliyopo maeneo ya Kaloleni, ambapo walimjeruhi mtuhumiwa sehemu mbalimbali za mwili wake na kupelekea umauti wake katika hospitali. Wakati alipokuwa hospitali, basi anapatiwa sababu pale katika hospitali ya Mount Meru ambayo ni hospitali ya rufaa, basi mwili aliweza kupoteza maisha. Lakini pia uchunguzi wa awali pia ulibaini kuwa chanzo cha tukio hilo bana ni baada ya Omari Mnandi, yani huyu ambaye ni marehemu sasa hivi, baada ya kutoka tu na kutokana pia na unywaji pombe wake alikosea mlango wa gari, ambapo gari lake lilikuwa ni namba za usajili T402 CNC na kuingia kwenye gari namba T734 ambayo ni AXR la mmoja kati ya watu ambao wanatuhumiwa kutenda kosa hilo, na sasa hivi wameshikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Arusha pale kwa ajili ya uchunguzi, na mwisho wa siku majibu yaweze kutoka na tuweze kufahamu ni nini hasa ambacho kinaendelea. Kwa upande wako wewe, unafikiri sababu kubwa hasa ni nini ya watu kujichukulia maamuzi na kufanya vitendo ambavyo sio sawa na mambo mengine kama hayo? Je, wananchi ni kwamba hawana upendo na jeshi la polisi au imekuwaje hili? Na je, nini hasa ambacho kinatakiwa kifanyike especially kwa watu ambao wana vyeo, kwa mfano jeshi la polisi, especially kwenye kuwajiachia katika sehemu za starehe mbalimbali hapa kwetu nchini? Niachie maoni yako pale, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.